Baada ya Mheshimiwa Rais kutoa hayo maelekezo juzi, tulikaa, tulibadilisha gari langu likawa ofisi. Tulikaa mimi waziri, katibu mkuu Mwakalinga pamoja na mtendaji mkuu Patrick Mfugale. Ndo tukaja na muafaka. Kwa bahati nzuri kwamba serikali hii ina mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa inayojengwa na Yapi Markezi. Katika kuangalia tukaja kukuta kwamba mwenzetu ametengeneza makalvati makubwa ya zege. Tukakubaliana naye kwamba tunayanunua na tumeanza kuyabeba, ndo hayo mnayoyaona hapo. Hilo moja lina urefu wa mita 2, lakini hilo moja lina uzito wa tani 13. Ndio maana unaona kwamba magari yetu haya yanabeba mawili tu ili yaweze kubeba tani 26. Sasa hivi tuna 62 tayari, lakini yanaendelea kuja. Kwa ujumla tutatumia 120, kwamba 60 ya kwanza yanakaa kwenye ile eneo ambalo maandalizi yanakamilika, na jioni hii tunaanza kuyapanga. Baada ya kuyapanga, juu yake tutaweka mawe na juu ya mawe tutaweka zege. Likishakauka, haya magari yanayopita njia ya mchepuo hii tutayahamisha yapite hapa tunapojenga. Yakishaanza kupita tulipojenga hapa, hapa tuliposimama tunavunja tena, tunaweka mengine. Kwa hiyo huku kutakuwa na mita 9 na huku mita 9. Matarajio yetu kwamba njia hii itakuwa ni ya kudumu.